Makosa. Tunajua kabisa kuwa kuna watu hawafurahi juu ya hilo, kwa sababu kwa mfano swala la figo, mtu akiwa ana changamoto ya figo inamlazimu wiki moja mwili wake au gharama yake atayotumia ni zaidi ya 600,000 kufanya usafishaji au kusafisha figo lake. Kama tutaleta ufumbuzi wa figo, maana yake nini? Tumeondoa gharama kwa muhusika, tumempa unafuu muhusika, lakini vile vile tutakuwa tumeleta ugomvi na kutengeneza mashine, kwa sababu ataosikia, atakayethibitisha hatokwenda kusafisha, kwa sababu kuna njia muhimu ya kuweza kuleta ufumbuzi. Tutaeleza kwa uchache sana, kwa sababu kusema unachojua si awamu muhimu, ni awamu bora. Awamu bora zaidi ni kuthibitisha unachokisema. Kwa hiyo sisi hospitali yetu itaweza kuwasaidia Watanzania wenye kipato cha chini wasio uwezo wa kusafisha na mambo yao kwenda vizuri pasipo changamoto yoyote ile. Kwa mambo makuu manne, baada ya ziara yangu tutayafanyia kazi vizuri na atakuwa na majibu mazuri. Jambo la kwanza ni figo, VVU na mengineyo ambayo tutayaorodhesha na yatakuwepo kwenye bango letu baada ya kukamilisha hicho ambacho tunaikamilisha. Kwa lengo la kupita ni kutizama, kusikiliza ni yupi hakufanikiwa na alikuwa sawa au hayuko sawa, tunawezaje kumsaidia ili kupata picha nzuri. Na mwisho wa ziara yangu, siku nyingi sana sijakwenda Zanzibar, mwisho wa ziara yetu itakuwa katika kisiwa au katika mji wa Zanzibar kwa lugha nyingine. Kwa nini maana ya kusema hivi? Ni kukutaka wewe uliokuwa katika mkoa husika, ukiona au ukisikia kupitia mitandao ya kijamii, inaweza ikawa ni vizuri kwako kutumia fursa hiyo kuja kueleza tulichokufanyia au ulichokifanya, ili tuwekane sawa, ili tuzungumze. Tunapozungumza tunaondoa sintofahamu, kwa sababu naamini hii sio bahari ya kitoto. Leo duniani kuna njia nyingi za kuwabana watu. VVU na zingine ni moja ya njia hizo. Watu wamekaa kwenye mambo ya ushoga na mambo mengine, wanawekeza pesa nyingi kufanya watu waendelee kupoteza mwelekeo wa maisha yao. Lakini Mungu ataleta watu wengine, na namna ya kujulikana ni kupitia kwenye vinywa vya mahasi. Watu waovu wanaweza wakakutaja au wakakuweka kama mshangao au kama kukuponda, kumbe wanawafanya watu wakutizame na waweze kuona ni mtu bora, ili uendelee kujulikana, ili uweze kuwasaidia wengine. Tulimwona hasidi fulani, yeye alidhani anatuangusha, kumbe anatuimarisha zaidi. Huwezi kutetea kitu ambacho kwanza hukijui, ni sawasawa na kudandia gari, hujui limetoka wapi na hujui linaelekea wapi, kwa sababu ni akili kuambiwa. Unaweza usichanganyi na zako kutokana na msukumo wa kuambiwa ukafanya kisichostahiki. Kumbe hujui Mungu anakutumia kumuinua mtu ambaye au kumtangaza mtu ambaye ulikuwa hupendi aendelee kujulikana. Kwa nina hakika kwa uwezo wa Mungu hospitali yetu itakuwa ni suluhisho kubwa sana katika nchi za Afrika Mashariki na kadhalika, kwa sababu yale yanayoshindikana katika upande wa pili kwetu tunayaweza kwa kishindo zaidi. Kwa mfano, tumepata watu 100, watu